Haleluya. Naitwa Gitau, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema, nashukuru Mungu kwa sababu ya kibali kuwa katika ushirika na kusimama kwa madhabahu ya siku ya leo. Sio jambo la kawaida, bali nanyenyekea mbele za Bwana kusema sifa zote ni zake. Mtumishi Reverend, Mungu akubariki sana kuona kwamba nafaa kuwa hapa kwa ya hii idadi Ebeneza. Amen, amen, amen. Haleluya. Shukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Pamoja na hiyo, mimi naitwa Gitau. Najua wengi mnanijua. Wangapi wananijua? Wangapi wananijua? Nataka kuamini wote ambao mnanijua, hamunijui kwa sababu tumegongana kwa kazi. Nataka kuamini mmenijulia hapa. Bwana asifiwe sana. Mimi ni afisa wa misitu, nafanya kazi na idara ya Kenya Forest Service na nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Najua kwamba hapa kuna wengine ambao pengine kwa njia moja nyingine tumepatana kikazi, na nashukuru Mungu kwa sababu yote ni kazi. Jina la Bwana liinuliwe. Nashukuru Mungu kwa sababu nilipokuja maeneo haya ya Mau Narok, nafanya hapa Sururu. Nilikuja hapa nikiwa mtu aliye inama moyo kutokana na vita vya kikazi, na nashukuru Mungu kwa sababu nilipokuja maeneo haya yakanikubali. Pastor, nilikuja hapa nikiwa constable kikazi, lakini by the grace of God nashukuru Mungu kwa sababu neema yake imetosha. Nilikuja nikiwa constable by the year 2022. Nilikuja December ya 2021, nikakaa 2022. 2022 mwezi wa sita, neema ya Baba ikanitosha, nikawa promoted to the rank of corporal na nikawa corporal ranger. Baada ya mwaka mmoja, the same date ya 2022 niliyopromotiwa, 2023 this year mwezi wa sita nikawa promoted tena to the rank of sergeant. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa nini nasema hivyo? Kumaanisha kwamba baraka zangu zilikuwa hapa, na hata leo tukiwa hapa ninaamini baraka zangu ziko hapa. Maana baada ya launch ya My Sister Sister P nikaenda kupokea. Baada ya hii ninaamini kama Baba aishivyo nitarudi hapa nikiwa Inspector Gitau wa Njoroge, kwa sababu neema za Bwana ni nyingi juu ya maisha yetu. Geukia jirani, mwambie jirani, Baba anatujua kwa majina yetu. Geukia mwambie neighbor, the Lord we serve, He knows us by our names. Mwambie usinione vile unaniona, unaweza nidharau kuniona, lakini mbingu inaponiona inaona mbarikiwa. Igoro ya Tora hawaoni ordinary person, wanaona extraordinary person walking under the grace of God, walking under the favor of God, walking under the anointing of God. Heri kupendwa na Mungu, maana upendo wa Mungu sio limited. Ninaweza kukupenda leo, lakini kesho ifikapo nikupige teke. Lakini Jehova akikupenda anakuinua kiwango hadi kiwango kingine. Binadamu tunabaki tukishangaa, tunaulizana ulipitia wapi? Waambie nilipitia kwa Bwana, Bwana akaniguza akanifanya kuwa nilivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. The good thing about our God, He is not a respecter of personality. No kumene kuirere githithi, lakini Jehova anapokuangalia anaona mbarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Ukiwa mwingine neighbor mwambie AK47 na G3 zote nimeweka kando, niko na AK ya mbinguni inayotetemesha mapepo katika jina la Yesu. Praise be to the name of the Lord. Nashika kanisa la Full Gospel Nakuru, Alanet LCA Fari Branch, na nashukuru Mungu kwa sababu hiyo, na pamoja na hayo tuna Mungu anayetupenda. Kwa dakika 30 peke yake, maana nataka saa 7 ifikapo nitakuwa nikimalizia. Nataka uambie jirani, jirani, tunatumikia Mungu anayefunga majeraha. Tunatumikia Mungu anayefunga majeraha. Ufungua nami katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luke chapter number 10. The book of Luke chapter number 10 ni sehemu refu, lakini nitasoma kisha tuendelee. Dakika 30 peke yake, niketi tuingie kwa session nyingine. Luke chapter number 10 in verses 25 to 37.
Luke 10, Luke chapter number 10, verses 25 to 37. The Bible says, tanzia hapo 25. It's Luke chapter number 10, verses 25. On one occasion, an expert in the law stood up to test Jesus. "Teacher," he asked, "what must I do to inherit the eternal life?" "What is written in the law?" he replied. "How do you read it?" He answered, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind, and love your neighbor as yourself. You have answered correctly," Jesus replied. "Do this and you will live." But he wanted to justify himself, so he asked Jesus, "And who is my neighbor?" In reply, Jesus said, "A man was going down from Jerusalem to Jericho. When he fell into the hands of robbers, they stripped him of his clothes, beat him, and went away, leaving him half dead. A priest happened to be going down the same road, and when he saw the man, he passed by on the other side. So too a Levite, when he came to the place and saw him, passed by on the other side. But a Samaritan, as he traveled, came where the man was, and when he saw him, he took pity on him. He went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine. And then he put the man on his own donkey, took him to an inn, and took care of him. And the next day, he took out two silver coins and gave them to the innkeeper. "Look after him," he said, "and when I return, I will reimburse you for any extra expense you may have." Which of these three do you think was a neighbor to the man who fell into the hands of robbers? And the expert in the law replied, "The one who had mercy on him." Jesus told him, "Go and do likewise." Praise be to the name of the Lord. Yesu anapatana na expert ama mjuaji wa sheria, na akataka kujaribu Yesu kulingana na kujua jirani mwema ni nani, who is my neighbor. Yesu akawa anamfunza na akamwelekeza kwa hii session ya parable ambayo nitaiongea kwa dakika chache. Akamweleza siku moja jamaa alikuwa akiteremka kwenda mji, anatoka Yerusalemu akienda Yeriko, lakini katikati ya njia akapatana na wakora, wakamjeruhi na wakampora. Kumaanisha huyu mwanaume alipoanza safari, alichoanza nacho kilifika katikati kikatwaliwa na wakora, na pamoja na hayo akabaki na majeraha. Hakubaki bila kitu tu, lakini alikuwa amejeruhiwa. Biblia inasema Yesu alipofunza akasema haya, wakati jamaa amelala katika majeruhi na uchungu, ako na uchungu mwingi. It comes a time one is in pain, uko kwa uchungu na ungetarajia atatoka wapi mtu aje akusaidie, akutoe kwa huo uchungu, akutoe kwa hayo maumivu. Huyu mwanaume alikuwa amelala, anasononeka, asijue cha kufanya. Alikuwa na majeraha aliyosababishiwa na binadamu mwenzake, sio majeraha ya mwingine, ni majeraha ya mtu. Alipojeruhiwa pakaja mtu wa kwanza. Biblia inasema akiwa katika hali ya majeraha, aliyepita wa kwanza alikuwa ni kuhani, lakini alipopita kuhani, pengine jamaa alipoangalia akaona huyu amevaa kola, akasema msaada wangu sasa umefika, kwa sababu huyu ni mchungaji, kwa sababu huyu ni priest, sasa najua nitasaidika. Lakini Biblia inasema alipopita huyu priest, akapita katikati karibu na yule mgonjwa, akamwangalia, akakosa haja yake, akapita kando, akaenda zake. Yule mwanaume akabaki asipate wa kumsaidia, akabaki na shida zake. Biblia inaniambia wa pili aliyepita alikuwa ni Mlawi, na ukumbuke Mlawi ni nani? Mlawi hufanya kazi kwa kanisa ama kwa madhabahu. Kazi ilikuwa ni kusaidia makuhani. Wa kwanza kuhani amepita, wa pili anakuwa ni Mlawi ambaye ulitarajia kusaidie, lakini mwanaume huyu akabaki na shida zake, akabaki na majeraha yake. Praise be to the name of the Lord. Katika maisha tunayoishi kuna watu waliojeruhiwa hapa, wako na majeraha ya moyo, na waliowajeruhi ni watu wa karibu sana, lakini akikaa akitarajia atasaidiwa na furu ya Mutukanio, badala ya kupata msaada kwa furu ya mutukanio, anakutana na dada mwenye wanaenda ushirika na yeye. Badala ya kumfunga majeraha, yeye ndio anaongea maneno yake. Unaona, mama washuka alitupwa na mzee, sasa anaenda msando, hana chochote. Ukimwona na bucket kwa mgongo na vile alikuwa anatulingia, wacha tumuone. Mama washuka, nimekuja kukwambia wewe usijali, huyo ni Mlawi na kuacha, wakati wako unafika. Halo. Priest akapita. Na mara nyingi sisi ukimbilia wakuhani tukapate msaada, lakini yule kuhani hangesaidia huyu jamaa. Jamaa alibaki na shida yake. Biblia ikasema nini? Naye Mlawi akapita, akaangalia, akasema huyu anaangalia sura, anauliza ni wa ukoo gani? Mimi sijui ni Myahudi, yeye sijui ni nani, siwezi kumsaidia. Akaenda zake. Lakini Biblia inaniambia pakaja Msamaria mwema. Msamaria mwema alipokuja akakuta jamaa anasononeka, akakuwa na huruma, akaanguka chini, akamuuliza Isee, nini iliendelea? Akamwambia nimejeruhiwa na nikaporwa. Biblia inasema nini? Huyu Msamaria mwema akainama chini, hakumwacha kama wale wengine. Alipoinama chini, the first thing he did, the Bible says, alimfunga bandage. Ambia neighbor, kufunga bandage. Mwambie neighbor, Yesu anakuja kukufunga bandage kwa hiyo kironda yako. Ngoria gĩkũyũ nĩguo kĩiguĩke, njoke interpret garũkĩra ũcio ngwĩre mami, nĩ njũĩ nĩ ũrĩrĩte mũno, wĩna kĩronda kĩraura mũno, no kiumia kĩa ũmũthĩ tũkĩrĩkia mahoya kĩu kĩronda Jesu nĩ arakĩoha, ndũkũrĩra rĩngĩ, ruo ndũkũigua rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise be to God. Tumekaa maisha ya kuhurumiwa. Unapotembea unatamani wa kukuhurumia. Wacha kuhurumiwa na binadamu. Huruma ya binadamu iko na mwisho, lakini huruma ya Jehova ni ya milele na milele. Ndio sababu alitoa Yesu akatufia msalabani tukaweze kuokolewa. Praise be to God. Ambia neighbor, neighbor, unaweza nishinda kwa mambo mengi, lakini ikija ni kwa ufalme ninakugonga down. Mwambie neighbor, hata hii kanguo ni kukopa nilikopa, lakini ikifika mambo ya ufalme mimi niko number one. Mwambie neighbor, unaweza nidharau leo, lakini Yesu akirudi leo ninaenda na yeye mbinguni. Praise be to God. You know what? Sisi kama watu kwa Kikuyu tuteanagira maudhi. Ati nikiangalia mimi ni sergeant wa msitu, nitakaa na nani? Natafuta watu ya level yangu ya masergeant, kwa sababu hii maconstable ni bure. Lakini kwa ufalme unaweza kuwa constable wa ufalme, lakini mbingu ikikuona inaona superintendent kwa vita vya kiroho katika jina la Yesu. Praise be to God. Wakati alimfunga bandage haikutosha, akamwambia Isei, nimekufunga. Akamumwagilia mafuta, akamumwagilia divai, akamwambia nini? Hiki kinonda hatuachii hapa, nitakuacha kikipona. Nimekufunga bandage ndio, lakini sikuachi tu. Akamwagilia yeye oil, akamumwagilia divai. Sita interpret sana kwa ajili ya muda, but the Bible says alipomumwagilia hiyo akaona haijatosha, akamuinua, akamwekelea juu ya digiri. Wakati huo digiri ilikuwa ya maana. Wacha sasa hivi mnaitumia kwenda Kiragi kubebesha karati na mugwa. Wakati huo digiri was very precious, si hata ilibeba Yesu. So huyu Msamaria mwema akawekelea mgonjwa juu ya punda, akamshikilia, akampeleka polepole. Amemtoa kwa shida, amemtoa kwa kudharauliwa, amemtoa kwa kunyararua, amemwekelea juu ya kapunda. Twende safari. Ambia neighbor, neighbor, I am in the journey to That's my destiny. Ĩra ũcio ũngĩ ona wanyona niĩ ndĩ rũgendo-inĩ ndorete kũrĩa Ngai arenda nyarara ũmũthĩ no rũciũ rwakwa Ngai nĩ arũĩ. Praise be to God. Wakaenda wakiwa juu ya punda. Alipofika Msamaria mwema, and by the way, hamjui huyu mtu ni wa nani, si wa ukoo wao, hata sio wao, hata sio kabila yao, lakini kwa sababu ni wakati wa huyu kuhurumiwa umefika, lazima angehurumiwa. The Bible says akampeleka in the inner room. Sema inner room. In the inner room where there is plenty of security, where there is a lot of peace. Alipomweka kwa the inner room, Biblia inasema hivi, ikafika wakati wa Msamaria mwema kutoka aende, hangemwacha tu, akakuta mwenye hiyo room ama mwenye hoteli, akamwambia, you know what, ninataka kukulipa pesa zako. Akampa 2 coins of silver, akamwambia ni deni ya huyu jamaa. Oh my goodness, tũkũruta kũ mũrata ta ũyũ ũkũrĩha thirĩ witũ na ndarore thĩna. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nowe ũngĩhota kũrĩha mathirĩ maitũ, gũkua mathĩna maitũ na ndatũrĩhie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akalipa deni. Alipolipa akaambia, we mzee, chochote kitakachotumiwa na huyu, nitakaporudi nitakuja kulipa. From a beggar, from an injured person to a person living in might. Warutwo kũrĩa rũkongo-inĩ kũrĩa ũgũtigĩtwo kue, watwarwo karumu ga thĩiniĩ na warĩhĩrwo thirĩ. Ĩra ũcio ũngĩ, neighbor wakwa nĩ warĩhirwo mũtharaba-inĩ. Praise be to God. Yesu tunayeamini, wapendwa wa Mutukani, kile unachopitia leo sijui, umejeruhiwa, ndoa yako iko kwa kilio, hata wengine wetu tumejeruhiwa, lakini katikati ya kujeruhiwa kuna Yesu anayekuja kufunga vinonda, na atakapofunga hizo vinonda, kila mmoja atashuhudia na atatamani kujua ni nani aliyekufunga kinonda. Akikuuliza ni nani, mwambie Mungu alinifunga, mwambie Yesu alinifunga. Praise be to God. Mnaniona vile mnaniona, familia yetu tulijeruhiwa, tukadharauliwa na mandugu za baba, tukakuwa outcast. Ukikuta watu wakiongea mararia cia ciana cia nyina wa gĩtaũ, ũrĩa citangĩthoma, ũrĩa citarĩ na kĩene. My dad akienda kwa family gathering, watu wao wanakaa kando, juu amevaa kakoti kenye kamejikunja na huku nyuma ni kama kametoka kwa mdomo ya ng'ombe. Lakini nikaambia daddy, as your firstborn son, I want to tell you this one word, that our present state cannot dictate our future. Daddy, we are suffering today, but our tomorrow is brighter. Yesu akufunga majeraha alipotembelea familia yetu. As we speak with you today, gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo mũciĩ ũcio tũtetĩtwo. Praise be to God. Oh my goodness. No ũnyarare na ũnjagĩre kĩene, no Ngai ũnjĩtĩkĩtie nĩ tũrĩ karĩko nake atĩ rũciũ rwakwa rwakinya no ndĩina rwĩmbo rwa ũgoci, no ndĩina rwĩmbo rwa ũgoci, no ndiuga tiga nĩwe, tiga ĩ tiga nĩwe. Praise be to the name of the Lord. Your day is coming. And our Lord Jesus Christ is alive today. He's the same yesterday, today, and forevermore. He's willing and ready. Ako na bandage kwa mikono yake. Ako na mafuta. Ako na divai. Holy Spirit is at work. Anakuja kufunga wote waliojeruhiwa. Hata ukiachwa peke yako, ukiwa umesimama peke yako, sema siko peke yangu, niko peke yangu, lakini Baba ameketi kwa kiti cha enzi. Yesu yuko mkono wa kuume ananiombea mimi. Waambie nimezingirwa na jeshi la mbinguni, na siku yangu ikifika, kila mtu atashuhudia katika jina la Yesu. Praise be to the name of the Lord. Huyu jamaa akaachwa kule, akaachwa kunywe, amelipiwa bill, Ambia neighbor, neighbor, thirĩ witũ warĩhirwo mũtharaba-inĩ, thirĩ witũ warĩhirwo mũtharaba-inĩ, na Jesu nĩ aroka kuoha nguraro iria tũgurarĩtio. Wengine tumejeruhiwa na mabibi, wengine tumejeruhiwa na mabwana, wengine ni familia, wengine ni economy. O gũikaire ũguo, Mungu atabaki kuwa Mungu, na hatutaomba, hatutaomba, hatutaomba binadamu, lakini yeye aishie anatubadilishia majina, anatuweka juu ya jiwe, anaweka wimbo mpya ndani ya mioyo yetu. Tutaacha kulia kuonewa, tuanze kusema nituonete Ngai. Praise be to God. Be your brother's keeper. Be your brother's keeper. Ukikuta amejeruhiwa, mfunge moyo, mwambie my brother, my sister, cheer up, stand up, let us go. Twĩ rũgendo-inĩ, no tigai kũrangĩrĩria. Onoko gaka gaburu matirangagĩrĩria mũno. Bwana asifiwe sana. Praise be to God. Usikanyagie sana, mpulize, mfunge, mbebe, twende safari. Si Mungu wa uzima wabariki. Si Mungu akufunge majeraha. Si Mungu akubariki. Si Mungu akubadilishie jina katika jina la Yesu. Si tuliyokudharau siku moja tukupigie saluti tukisema heri Mungu wako. Sifike hiyo wakati ambapo tutakujua, hata familia yetu itakujua, na wasemage kabangai wa ithe wang'ania, kabangai wa nyina wang'ania, na wewe uambie sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, lakini kwa Roho Mtakatifu ndio ninatembea, ndio ninatawala. Baba ameleta breakthrough na ameleta kibali. Ambia neighbor, neighbor, be favored of the Lord. Mungu wa uzima wainue sana. Mungu wa uzima wabariki sana. Muitwe wabarikiwa katika jina la Yesu. Praise be to God. Ni kuencourage ninapomalizia. Vile umekaa leo, hiyo familia imeombewa na mchungaji. Breakthrough imepatikana. Breakthrough imepatikana. And believe you me, in a short while mtasimamisha ushuhuda. Mimi from a very poor background, a very poor family, Baba amesimama na sisi. Kwa nyumba yetu tuko na mchungaji wa Full Gospel. Na nikwambie historia ya huyo mchungaji nikimalizia. Siku moja akakula githeri 1998, kulikuwa na kakiangazi. Alikula githeri akiwa mtoto wa miaka 3. Sasa juu haiwezi digest. Kijana yetu akienda juu hana kinyasa, ndethe na akinyĩtie andũ. So akienda haja inatoka mahindi ikiwa mzima, kuku inafuata yeye. But I want to tell you this, that situation and state did not control whatever God wanted to do with him. He is now a servant of the living God with a testimony. Marĩa ũragerera ũmũthĩ nĩ wĩira wa rũciũ ũgekĩraga andũ hinya kũmera wanyona ũũ nĩ harĩa handũ Ngai andutĩte wona ndũgamĩte ti hinya wakwa kana ũhoti nĩ guoko kwa Jehova gũtũmĩte nginye haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba mũgarũrĩre rĩtwa, amũhe marĩtwa merũ, amũhe rwĩmbo rwerũ. Ngai aromũrathima.